Kwa sababu ameshakwambia kabisa hii inaitwa kausha damu. Sijui kama unanielewa. Ni sawasawa na mtu, mimi kuna siku niliwaambia nikasema yule mtu ambaye ameanzisha kiwanda cha sigara hana dhambi yoyote, kwa sababu amekwambia kabisa uvutaji wa sigara ni hatari kwa afya yako. Wewe unavuta. Amekwambia
Onyo umepewa
uvutaji wa sigara ni hatari kwa nini?
kwa afya.
Wewe ndio unayesema naomba sigara. Amekwambia kabisa mwenye hizo sigara. Sasa unafikiri mbinguni akienda si analo la kujitetea? Mungu si ni kweli? Ni kweli. Lakini niliwaambia kabisa.
Hatari.
Tena wakati wanavuta niliwaandikia ni hatari kwa afya yao.
Hatari. Na matangazo yanaruka.
Lakini watu wako wabishi.
Wakavuta.
Mimi hizi nilikuwa najitengenezea kama maarifa uliompa mwanadamu, lakini wao wakaweka ndo kilevi.
Oho.
Biblia inasema, sikiliza nikwambie.
Ndiyo.
Biblia inasema njooni tuhojiane, eleza mambo yako upate haki yako. Laiti kama mwanzilishi wa kiwanda cha sigara akipewa nafasi ya kujitetea, mbinguni unamuona anaenda. Alafu wewe ambaye unavuta sigara unaingia motoni.
Unafia jela.
Sijui kama kuna mtu ananielewa hapa. Nani anayenielewa nipigie mikono yake. Unanielewa vizuri eh?
Amen.
Unanipata vizuri eh? Kwa hiyo ninachotaka nikwambie ni kwamba chochote ambacho unaona hakiendani na imani na mapenzi yako kikatae, ili uweze kutoboa katika maisha yako, ili uweze kupiga hatua katika maisha yako, ili uweze kuinuka katika maisha yako. Pigie Bwana makofi makubwa, mazito, mazito, mazito.